Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni. Kwa uhakika, nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Unajua yeye ni mtaalamu wa uongozi, kwa hiyo tunataka tupate nafasi ya kupata huduma yake kama kiongozi. Katiba yetu ya Yanga haimtambui katibu mkuu ambaye ni foreigner. Kwa hiyo for the meantime atakuwa kama mshauri wa upande wa uongozi, atatusaidia ku set up management yetu.
Tupe taarifa kuelekea siku ya wananchi, watarajie nini wanachama, mashabiki? Maana leo wamekupokea kwa shangwe kubwa namna hiyo baada ya kuwaletea visu.
Sisi kama tulivyosema awali, we mean business. Tumekuja kwa ajili ya kuisaidia timu yetu ya Yanga kurudi katika nafasi yake ambayo ilikuwa inastahili, na wote tunafahamu nafasi ya Yanga ni ubingwa. Kwa hivyo tutaijenga timu yetu katika zile area tatu. Ya kwanza ni upande wa uongozi, kama tulivyosema, Senzo atakuja kutusaidia. Eneo la pili ni eneo la technical bench ambayo tunaifuma technical bench yetu mpya. Lakini eneo la tatu ni la wachezaji. Wachezaji ambao tumewaleta, nyinyi ni mashahidi, sio wachezaji wa kujaribu jaribu wala sio wazee. Ni top players ambao wataleta matokeo. Kwa hiyo wananchi na wanachama wa klabu ya Yanga, sasa hivi haya ni mabadiliko ya klabu yenu kwenda kwenye mafanikio. Mjitokeze kuiunga mkono klabu yenu kuanzia hiyo wiki ya mwananchi na kuendelea ligi itakapokuwa inaanza tarehe 6. Ana umiliki wa 100% na vita klabu ambayo ni Mkongo, na mchezaji Tuisila Kisinda alikuwa anamilikiwa na klabu inaitwa NU Maniema, Union Maniema. So tulikuwa na kikao kirefu kati ya hizo pande zote mbili, kwa wachezaji wote wanamilikiwa na hivyo vilabu, kwa hiyo kulikuwa kuna gharama za kuwanyanyua, kuvunja mikataba yao ambayo tumefanikiwa. Lakini baada ya hapo tukawa na discussion nyingine ya pili na wachezaji benefits zao, pia tukafanikiwa. Lakini discussion ilianza muda mrefu. Kwa hiyo huko Kongo ilikuwa ni kumalizia, na kwa jitihada hizo ambazo tumezifanya tumepata huduma ya wachezaji wawili hao ambao leo nyewe ni mashahidi wamefika nchini baada ya kufuata zile procedures za kupata safari. Kwa hiyo tumefika salama alhamdulillah. Tunatarajia wachezaji wetu watajiunga na timu haraka iwezekanavyo. Lakini sio hivyo tu, kuna wachezaji wengine watatu ambao bado hawajafika. Mmoja ni striker, mmoja ni number 10 attacking midfielder, na mmoja ni number 8 attacking number 8. Kwa wachezaji watatu hao bado hawajafika. Mmoja tulishamtangaza Yacouba Songne, lakini wachezaji wawili hao bado hatujawatangaza, na inshallah mmoja wapo anaweza kufika kesho nchini na mwingine tunafanya taratibu za kufika. Zaidi ya hapo, baadaye saa 9 au saa 10 kasoro kutakuwa kuna mgeni wetu anaitwa Senzo, atakuwa anatokea nchini UAE, atawasili hapa. Kwa waandishi pia ni taarifa ambayo ningependa pia mwe nayo. Tutampokea hapa baadaye, anakuja officially kwa ajili ya kuhudumia klabu Yanga kwa upande wa uongozi. Zaidi ya hapo, tunatarajia kumpata kocha wetu ambaye pia atafika, anamalizia kupata ripoti ya test ya COVID ambayo akiipata hopefully by Jumamosi Jumapili naye atakuwa anatua. Kwa hiyo baada ya hapo.